Ni kama amewaka, anapata alama 3 hapo uwanja wake wa nyumbani. Bwana, mmerejea kwenye ubora wenu au ndo tusizungumze mapema hivi?
Tusizungumze mapema hivi, lakini kwa sababu mpira unahitaji pointi tatu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kuzichukua hizi alama tatu, kwa sababu tulikuwa tunazitafuta sana, kwa sababu ligi ni mchezo wa kuokota na kuangusha alama. Kwa maana kwamba tumeziokota alama ni kitu cha kuwapongeza wachezaji wetu, lakini kwa maana kwamba tumerudi 100% bado kwa timu yetu, japokuwa kuna maingizo mapya tumeyaona, lakini tunahitaji muda, lazima tuseme hivyo, lakini hatujarudi kwa 100%. Lakini kwa kuchukua alama tatu tunawapongeza wanajeshi wetu, wameenda kupambana sana.
Libasse Gueye ni kama ameonyesha yeye ni bora licha ya maneno kuwa mengi mwanzoni.
Libasse Gueye naweza nikasema kwamba katika sajili zetu sisi ambazo tumeziona, ukiachana na ile mechi ya kwanza ambayo alianza kule na wale wa Tunis, mechi hii hapa amecheza, ameonyesha kwamba anaweza kucheza katika maeneo yake yote ambayo alimsajilia, anaweza kucheza pembeni, anaweza kucheza katikati, pia anaweza kufunga. Nadhani lile neno limeanza kidogo kupunguza makali yake, kwa sababu kwenye yale maneno sisi tulisema yale maneno ambayo yapo kuhusiana na Libasse Gueye yataenda kupungua yale maneno kama ataenda kufunga. Tumefly leo ameenda kufunga, kwa kidogo yale maneno yameenda kupungua. Pia tumeona usajili mwingine yule Oula ni mtu kweli kweli, japokuwa tumeona kwenye usajili wetu ukiangalia kwenye profile yake anaonekana kama miezi mitatu au minne hana timu, lakini kwa ukiangalia kidogo kiwango chake lazima kiwe kimedrop kidogo kutokana na fitness, haiwezi kuwa sawa na mtu ambaye anacheza kila siku. Kwa hiyo tumefurahi kuwaona wachezaji wetu na sajili zetu mpya, lakini tunahitaji muda.
Matumaini yako sasa kwa Simba kurejea kuanza kucompete na baadhi ya vilabu ambavyo mnashindania navyo vikombe mbalimbali yamerejea?
Kwa hapa tunaweza tukasema sawa, lakini kwa level ya kimataifa bado, kwa sababu wenzetu wale wana muunganiko wa muda mrefu. Wenzetu wengi ambao tunacheza nao kwenye mashindano hawana kwamba wamesajili wachezaji wengi kama sisi. Unaona wachezaji 6 kama sio 7, unaona ni wachezaji wapya. Kwa hiyo wao kidogo wanakuwa wako ngangali zaidi, lakini sisi bado tunaenda mwendo ule mdogo mdogo, kitu ambacho kinaweza kikaamua matokeo kama nilivyokuambia, kuwepo na wachezaji wazoefu ambao wamecheza kwenye level kidogo za klabu bingwa, kwa maana shirikisho mpaka level za juu. Kwa mfano tukimwongelea Chama, huyo huyo Libasse Gueye na wachezaji wengine ambao kidogo unaona wako kidogo utimamu unakuwa ni mkubwa sana.
Nimesikia mashabiki wa Simba wanasema tunaitaka robo na tuna imani na robo. Mnakiona hicho ambacho amekiimba wenzenu?
Mechi ya leo kidogo inaenda inawapa nguvu na kuwapa morali ili kusudi tuone tarehe 1 kama wachezaji wataenda watapambana, kwa sababu unajua unapoiendea mechi kubwa na mechi ya kimataifa kama mechi hii umetoka kushinda kidogo, nadhani akili inakuwa iko juu sana na pia morali ya wachezaji inakuwa iko juu. Unajua mpira siku zote unachezwa kwenye ubongo. Kwa hiyo ukiangalia kidogo kwenye ubongo kama wakichangamka, nadhani miguu ni vitendea kazi tu kama gari tunavyoiona na matairi. Kwa hiyo nadhani wakienda wakichangamka, wakipambana kwa jasho na damu, tunaweza tukazichukua alama tatu, alafu tukaoneshe maajabu kwa Petro kule, tukachukue alama tatu tuje tumalize mechi ya mwisho hapa na Stade de Malien, japokuwa yule mtu ambaye walikuwa hawamtazamii, yule mtu ambaye alikuwa haimbwi. Haya ndo tunasema maajabu ya mpira. Stade de Malien mpaka leo tunavyoongea ana pointi 7, anasubiri draw mbili za aina yoyote kwenye mechi tatu ili kusudi aende. Kwa hiyo mtu anayetafuta kwenye kundi letu sisi ni mtu wa pili tu wa kwenda na Stade de Malien. Kwa hiyo Simba anatakiwa afanye maajabu kama maajabu mengine ambayo ameshawahi kuyafanya. Mpira una vitu vitatu. Lazima tuwaheshimu wapinzani wetu, pia lazima na sisi tujipange kweli kweli kama tunahitaji hizo alama tatu. Tuanze kuchukua kwanza hapa kwa Esperance de Tunis kabla tujasafiri kwenda kuwafuata Petro Athletic.
Mna imani na Steve Barker? Pia nimesikia watu wanamuimba kocha ni kama anataka iregeshe Simba kwenye ubora wake.
Inahitaji muda. Kocha inahitaji muda. Mimi nadhani nilishayaongea haya maneno kutokana na kocha ambavyo amekuja na kikosi ambavyo kinacheza. Mimi mwanzo nilisema kabisa kuhusiana na Steven Barker kwamba anakuja kuipangua Simba. Unajua anakuja kuipangua Simba. Simba mpaka leo hii tumeondoka kwenye msimu mmoja makocha watatu. Kila kocha ana mfumo na falsafa zake. Kwa hiyo kila mchezaji pia alikotoka kwa ana mfumo na falsafa zake. Kwa hiyo mimi nadhani tumpe muda. Kama atafanya vizuri kocha, sisi tutaenda kumsifia, lakini kitu ambacho kinatokea leo na matokeo wanayoyapata wachezaji, mimi naamini ni spirit tu ya wao wenyewe wachezaji kupambana. Siamini kama mbinu za kocha. Kama kocha tuamini maajabu yake na tuamini uwezo wake, kama ataenda kuivusha Simba katika hatua ya robo final.
Sikiliza, Simba kwanza tumekubali. Kama hujui Simba tulikubali kwamba timu yetu kuna udhaifu tunao, si ndio? Tumekubaliana nao na ndio maana unaona viongozi wa Simba wanajitahidi kukutengeneza kikosi. Unaona kabisa wachezaji wapya wamekuja na wana uwezo mkubwa. Namuona Selemani Mwalimu akicheza kama namba 9, anakupa ile ladha ya namba 9. Haaland. Selemani Mwalimu Haaland unamuona pale mbele. Mwalimu alitakiwa Man City.
Sisi tumemzuia tukasema tuna kazi naye.
Na ni kweli. Na salamu ziwafikie.
Mwalimu, sisi tuna kazi naye.
Salamu ziwafikie.
Chama Mwamba Lusaka karudi. Kila mwana Simba moyo wake. Jamani, tumemsamehe Chama, tujamsamehe?
Tumemsamehe.
Ah, ngoja. Wana Simba, Chama tumemsamehe, tujamsamehe? Chama una baya. Chama karudi nyumbani. Chama karibu nyumbani. Namba yako umepewa. Cheza mpira relax. Wana Simba tuna kinyongo na wewe. Chama tuna kinyongo na wewe. Cheza, cheza mpira. Namba 17.
Mandala, nyimbo yenu mnaitaka robo finali. Kwa mechi ya leo Esperance anakufa.
Sikiliza, usimalize. Ngoja, ngoja, wait, wait, usimalize. Narudia, Simba ndio timu pekee itaenda robo finali Tanzania.
Yanga
Nisikilize mimi, nakwambia mimi, Simba ndio timu pekee inaenda robo finali klabu bingwa. Hakuna timu itaenda Tanzania zaidi ya Simba.
Yaani Yanga mwenye pointi 4
hawezi kwenda. Yanga hawezi kwenda. Anapigwa na Mwarabu, anapigwa na Mwarabu tena, anasaini na Mwarabu, anatolewa na pointi 5. Unabisha.
Sema wewe, sema.
Unabisha. Unabisha. Wewe umepewa na Yanga na wewe unabisha. Unabisha.
Yanga unaiona Mandala.
Kwa nini ubishe? Wewe unabishia mpira. Wako wote unabisha, unabishia mpira. Yanga hawezi kufungwa na Mwarabu, unabisha. Yanga hawezi kufungwa na Mwarabu tena unabisha, hapo unasema unabisha. Unakataa. Yanga anafungwa mechi zote tatu. Simba tunashinda mechi zote tatu na tuna hasira. Sisi tunataka tujenge rekodi Afrika nzima kwamba tumeingia robo finali kwa pointi 9 za mwisho. Yaani pointi 9 za mwisho ndio robo finali. Ndio tumeanza, shughuli imeanza hapa. Yule mchezaji mpya bado hajaanza. Sikiliza, Mkongo Brazzaville hajaanza kazi.
Mwalimu wa Pacome umemuona yule mwalimu wa Pacome?
Shughuli baba bora. Nani?
Uliniambia mwalimu wa Pacome yani Senti Oula. Umemuona?
Ndio. Wewe ni kiwango chake uwanjani. Afu mtoto mnafiki wewe. Kwa hiyo hujaona kiwango chake uwanjani. Kipindi anacheza pembeni hujamuona. Kipindi anaingia katikati hujamuona. Yule ni ticha Pacome, kaja na chaki ili amfundishe Pacome kwa anacheza vipi mpira. Sisi ndo tumekuja sasa hivi Simba tumerudi. Na kama hujui wana Simba sasa hivi tuna umoja. Tunaona umbea wenu huko mnaoendelea. Tumeona leo huko mchachokifanya leo uko wapi huko? Huko kaburi moja, umbea wenu mnaofanya tumeuona. Oh, sasa hivi Sigira Mandala, oh, wamepewa hela. Tumebadilisha mfumo.
Mmebadilisha mfumo.
Wana Simba tumegundua kwamba tunavyotengeneza timu tunasemana, tunawapa chance maadui zetu. Sasa hivi wana Simba tusemani, tunatengeneza timu yetu. Sasa hivi hamna mbaya kwenye Simba, wote tuko safi, tunatengeneza timu yetu.
Mandala, pale KMC uwanja umefungwa, wakija huko hivi tunawakaribisha.
Yeah. Hatuwataki.
Hatuwataki.
Hatuwataki. Watafute kwanza Umesikia?
Wakija tunaondoka.
Ngoja, ngoja.
Wakija tunaondoka.
Jeshi. Jeshi hairuhusu uchawi.
Hatuwataki.
Jeshi haliruhusu, ngoja. Jeshi haliruhusu uchawi. Waende Chamazi kule.
Warudi Chamazi Hatuwataki.
Kule waende. Hatutaki umbea. Waende Chamazi. Hatutaki umbea. Tumeongea na JKT. Tumeongea na JKT. Kodi ya Yanga tutalipa sisi. Sikiliza. Sikiliza. Tumeongea na JKT. Kodi ya Yanga tutalipa sisi. Kama Yanga ataka kuja tutalipa kodi mara mbili. Yanga asije huko. Waende huko za Azam. Waende Azam. Kama JKT wana shida na hela, kodi ya Yanga tutalipa. Tena nitailipa mimi. Sio Jayrutty. Mimi ndo nitalipa kodi ya Yanga. Naweka ahadi. Kama Yanga atakaje mimi nitalipa kodi. Yanga asije huko. Tunabaki wenyewe. Wache. Tajiri, tajiri, tajiri. Tajiri. Mimi ndo nalipa.